Kassim Dewji wapi nguvu alipata? Twalibu Hilali nguvu wapi alipata? Players wapi nguvu alipata? Lazima umzungumzie Mohamed Dewji. Wakati huo kocha wa Kagera Sugar, rafiki yangu kipenzi, namwambieni namba yake nimepoteza, nitafute Juma Kaseja anakaa golini. Rubeki anaitwa mtu mmoja, Saidi Swedi Panucci Mabara, unamjua? Namba 3 almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, Ramadhani Waswe. Hapo kati umtafuti Boniface Pawassa wala Amni Saidi Stamp. Costa yupo hapa, naonyesha namna ambavyo Mohamed alikotoka na Simba mpaka alikofika na Simba. Lakini tusirudishe story nyuma. Niachie hapa nilipozungumza historia, watu wenye akili timamu watanielewa, kwa sababu Waswahili siku zote kuna misemo napenda kufanyaje kusema, nami misemo nimeisikia, wanasema mnyonge mnyongeni.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo maana yake sio upande wa wachezaji.
Simba haina upande Madhara, wala usifike huko Madhara, usipoteze muda.
Kuna pande mbili.
Simba haina upande, Simba Sports Club.
Namna ambavyo tofauti
Sasa hayo, kama nyinyi mnaamini kwamba upande una Simba na upande, ni imani zenu.
tukiona tunazungumzia safu za mwenyekiti.
Nasema, narudia tena, kama ninyi mnaamini Simba ina upande, na heshimu mawazo yenu, lakini mimi imani yangu Simba iko Simba Sports. Nachojua mimi kinachoendelea ndani ya Simba, Simba tumeondolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Jumatano tunarejea katika mashindano ya ligi ya NBC na wana Simba watakwenda uwanjani kwenda kuisupport timu yao.
Nauliza kwa uongozi. Uongozi, mimi anauliza kuhusu uongozi kwa sababu amezungumza mengi sana hapa. Press zimefanyika mbili, Kisugu hajazungumza lolote.
Kiongozi wa Simba anapatikana kwa mujibu wa katiba ya Simba. Nendeni mkasome katiba ya Simba, mnajua kiongozi wa Simba ni nani.
Kwa hiyo wewe unamsupport mwekezaji au mwongozi?
Kiongozi wa Simba anaongozwa kwa mujibu wa katiba ya Simba. Waandishi, nendeni mkasome katiba ya Simba, mnajua kiongozi nani. Bahati mbaya au bahati nzuri, Ngwale tunasema Kisugu uko kimya sana. Nilikuwa kwetu Mkugilo Filbiladi mkane intadi ila Murwa, sikujua mjini lipi kinaendelea. Kwa hiyo nipeni muda nikajaribu kupitia kwenye mitandao nikajue nani alikuwa anampa mtu masaa 72, nani alikuwa anampa mtu masaa 25. Unajua kwetu kule network kidogo inasumbua.